Mtazamaji, tumetembea maeneo haya ya Mkutanio, iko Baringo County karibu na Pokot. Nimekuwa na rafiki yangu akiniitisha sana nikuje tufanye mahojiano, lakini leo nimeamua kutoka Nairobi mpaka Mogotio kuja Marigat, nimelala Marigat, alafu nimesafiri mpaka Mogotio. So rafiki yangu Collins amekuwa akinitafuta sana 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 tufanye mazungumzo naye, lakini nimekuja. Karibu ndugu.
Asante sana.
Habari ndugu?
Salama sana ndugu, nashukuru.
Ninashukuru nimefika salama, niko kwa ya.
Karibu, karibu kwa eneo ya Mkutani. Ulikuwa umesema Makutano, lakini jina kamili ni Mkutani.
Okay, lazima ikuletee shida kidogo kama
Sawa. Mkutani, Mkutani kwa maana ya kutano, ni mahali watu walikuwa wanakutania.
Okay.
Unajua eneo hili ilikuwa ikue mahali pa county, yani headquarters za county ya Baringo, lakini kwa sababu Mpokot ni mtu mwenye ako anapenda maendeleo, huku ni Pokot land.
Aha. Huko ni Pokot. Na mkileta Baringo hapo.
Ukiteremka na pande ya Baringo ni kubwa, inagawiwa na watu wa Tugen, wa Pokot, wa pande ile ingine ni wa JMC.
Oh, nimesikia sana historia ya Wajames. Unaweza kufafanulia kidogo nini ilifanya mkawa ni karibu? Songea kwa kamera hapa karibu, usiogope, hizi ni mitambo za kawaida.
Sawa. Unajua sisi hatujazoea hivi. Tunasikia samani inanyonya watu damu. Ni ukweli uongo?
Ni maneno tu ya, lakini sasa kwa wewe mtu mwenye umeenda shule, jambo limenileta hapa ni kijana kama wewe, nataka uhimize vijana wengine wale wa Masai, wale wafugaji,
Ni ukweli. Wafugaji.
nataka kuwahimize jinsi ulivyo wachana na ufugaji, wewe ukaingia kwa masomo, ilikuwaje? Hebu nipatie historia, nipe maneno yako sasa.
Mimi mwenyewe ni jina langu naitwa Collins Chebotipie.
Kimajina unaitwa nani ukianza?
Kwa mzaliwa wa Baringo, nimelelewa hapa Baringo, hapa nyumbani nimetembea, nimetoka mbali kidogo, lakini hapa kasi nimekuja kutembea kufanya fanya kazi hapa, mali nimekuja kukaribisha kwa sababu niliona ni mahali karibu ambayo unaweza fika bila wasiwasi, bila bughudha.
Umezaliwa wapi?
Ndio maana sasa mie sijaacha ufugaji, lakini shuleni niliingia shule kwa bahati ile tunasema tunashukuru Mungu kwa sababu sio uwezo wangu, sio wote ndio wamesoma.
Si vijana wote huku wanaweza nini. Hata nimekuja nikafika hapa kujaribu kuongea Kiswahili, mbona nimepotea potea kwa gari. Location yenye nilitumiwa, unajua sometimes inakujangi inapotea kidogo. So nikauliza, kuna kijana tu mtanashati vizuri, nikamuuliza habari yako, ananiambia mimi hapana sikia Swahili.
Wanasikia Swahili?
Mimi hapana sikia Swahili, nikashindwa hapana sikia Swahili na anazungumza Kiswahili.
Na wanazungumza Swahili.
So ni challenge kubwa upande wenu. Wewe nipe mambo yako sasa.
Wewe unaweza ona kama hawa watu wanajifanya ati wanasikia, lakini kumbe ukweli wa mambo kuwa hawasikii hata neno moja. Unaweza ambia, unaweza salimia mtu habari, kwa sababu hajaelewa hiyo neno, anakuambia mbona unanitusi asubuhi, mbona unanitusi? Nani ile salamu umemsalimia? Salamu alaikum. Mtu anashangaa huyu mtu anamtusi Kiislamu, unatakaje? Ila mimi mwenyewe nimeingia shule, nashukuru Mungu. Nikaingia, nimesoma soma, nimemaliza shule ya upili, nimeingia chuo.
Shule ya msingi ulisomea wapi?
Shule ya msingi nilisomea Chepkalacha Primary hapa eneo la Baringo bado. Nikaenda shule ya Kisungu, shule ya mzungu ya kimishonari inaitwa Barpelo, iko Baringo bado.
Sekondari?
Lakini chuo cha ualimu nilielekea upande wa Nyandarua, nimesomea ualimu.
Umesomea ualimu? Kongra ndugu, kongra.
Asante, nashukuru.
Nataka pia ukishasomea hiyo ukuje nyumbani, tafadhali wewe unahimiza vijana wengine na wafuate nyayo zako.
Ndio hiyo ndio jambo mimi nimekuwa nikifanya maishani mwangu na bado naendelea na sitachoka kutenda hayo.
Hautachoka. Kama tumekuja hivi lazima tukutie bidii na tutatembea wewe moja kwa moja, step moja kwa nyingine na wewe.
Naendeleza. Nitashukuru kama nimepata mtu wa kunishikilia mkono hapo, nimefurahia sana.
Lazima ukituona usiwe na shida.
Asante. Sasa vijana mahala hapa nimewahimiza wasome kwa sababu shughuli yenye wanafanya hapa ni ufugaji. Wanaona mtu ako na ng'ombe karibu 400, 500, lakini analala nje, ana hakuli vizuri. Sasa faida ya hii, faida ya masomo ni kwenda ukienda shule unapata kuja kutumia hii mahali hapa resources.
Nilisikia Kipokot hakuna kuchinja ng'ombe mpaka ikufe.
Kuchinja ng'ombe ni wakati wa sherehe fulani ile wanaweka udongo peke yake. Wakati mwingine ni wakati unakunywa dawa ile, kama wewe ni mgonjwa, kuna dawa ya kienyeji unanyweshwa, alafu unachinjiwa mbuzi. Lakini mnyama kuchinjwa ovyo ovyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Labda tu wale wamekufa ndio
Kwa message yenye ulinitumia jana ilikuwa inasema huku Mupokot wakati mzungu alikuja alijaribu kuleta elimu huku na Wapokot, na wakaandamana wao wenyewe wakaenda wakafanya mazingaombwe yao.
Lakini
Nipe hapo story hapo.
Kweli kweli hayo. Zamani watu wale mababu wa babu yangu wangekuwa wamesoma, lakini kwa sababu mzungu aling'ang'ana sana. Wakati nilikuwa nakwambia hapa Mkutani ilikuwa headquarter ya Baringo.
Baringo ya.
Sasa mzungu akakuja siku hiyo kwanza shule. Sasa watoto wakashikwa kwa lazima, kwa sababu hawajaelewa, lakini watu walikuwa wanafurahia kwenda kuangalia. Kufika huko ndio wakaangalia, wakafurahia hiyo masomo kidogo kidogo, lakini wasee pale nyumbani wakaona sisi tutabaki bila wachungaji. Sasa tufanye nini? Tuchukue hii kitu inaitwa kalamu, kwa sababu mzungu alikuwa anatumia kalamu na walikuwa wanaona kama ni kitu hii tofauti. Sasa wakaenda kuchukua hiyo kalamu kwenda kufanyia mazingaombwe, kwa maana ya kuchinja sijui kitu fulani kitu gani.
Kawaida ya watu wa nyumbani ni hivyo ya.
Mimi nasikia kama taarifa, hakuna kitabu ambayo imeandikwa matambiko sawa, walifanya vizuri, wakaisika hiyo kalamu, na hadi wa leo mimi nimekuwa nikipigana vita nitafute hiyo kalamu mali ilisikwa, mimi nikaiende nikasiku alafu ili hawa watu hiyo kitu iondoke vichwani vya watu, kwa sababu hiyo ndio imefunga watu wengi sana.
Walifanya tambiko. Ya.
Tungekuwa na watu wamesoma sana na maendeleo ingekuwa mingi.
Ya. Ya. Maendeleo ingekuwa mingi. Hata wewe mwenyewe unaona kuna maprofesa huku pande kwenu, kuna Profesa Lonyangapuo, gavana wa West Pokot. Mko na watu wengi, watu wenye wanaweza saidia, lakini sasa hii sasa nataka nitafute profesa wenu, nitamleta hapa hapa, angalau mshikane na yeye, umueleze hizi vitu, asaidie pande hii, angalau maendeleo ikuwe, ndugu yangu.
Pokot watu tajika.
Lakini elimu ni kitu ya maana.
Elimu ni kitu muhimu, hiyo ndio tunapigana, tusaidiane, waende shule. Unajua wakienda shule watajua jinsi ya kutumia hii mali yao, kwa sababu mtu mwenye amesoma atapata kuwa wanyama huwa wanakufa wakati wa ukame, lakini wakiuza waziweke pesa kwenye, wawekeze kwa shughuli mbalimbali, vitu mingi duniani, watafaidika sana na wataendelea vizuri, lakini akili ndio wamekosa, wanaona hiyo tu wakati inaishi mnyama ni kitu muhimu, lakini wakipata akili watapata hii mnyama itasaidia kwa kitu kingine.
Yeah. Wekeza kwa ukulima. Ukulima ni muhimu. Sana. Mnyama inaweza saidia kwa kitu kingine.
Kitu kingine huku pia hawa watu ni watu wenye hawapendi maendeleo nakwambia, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu na tunawaongelesha pia.
Tunaomba na tutajaribu kuongea na wao mahali tunaweza ya.
Maana hii ukiona sasa hivi kiangazi huku hii area hakuna mvua, inaweza nyesha mara moja kwa mwaka, alafu sasa inaenda hivyo. Sasa watu hawa Masai wenye unasikia sasa hivi wako Narok, Kajiado, walitolewa hapa hapa na Wapokot. Kama tungepata nafasi ya kutembea tembea, utaona mahali Masai walikuwa wanasanya mawe yao. Wakatoa Masai hapa wakafukuza mpaka Kajiado. Wameacha wakatoa kwa lamu mbaya, waende kwa ile lamu nzuri. Kwa nini? Watugen pia walikuwa wametoka na pande hii. Sasa hivi wa mwisho wenye wako nyuma sana wako Mochongoi. Watu wameelekea Nandi, watu wameenda huko Kericho, watu wameenda huko Nandi, mahali pazuri pazuri.
Wameacha nyinyi huko.
Wametuachia
Sasa wameacha Pokot huko.
Wao ndio walikuja kutoa watu hapa. Waliacha mahali pazuri kwa sababu maana kuna mahali kama Kericho.
Ya.
Jina ya Kericho hiyo, kuna wakati wa usabu Mpokot achamshi maziwa wakati anakunywa, huwa anaweka kwa mtungi kitu fulani kama sufuria ilale mpaka usiku. Sasa sipo wanaweka tu kwa sufuria, wanaweka hapo, wanaiweka vizuri.
Pot.
Wakikamua kwa ng'ombe hivyo wanamwagia hapo. Wanakunywa ingine, wanalala mpaka usiku, wanaamkia ingine wanakunywa. Sasa hiyo jina Kericho, penye mzungu alikuja akapata Mpokot hapa, hii mahali inaitwaje? Unajua maziwa ilikuwa ina, kwa sababu ya baridi ilikuwa inalala mpaka inafunika sufuria, inakaa kama chuma. Sasa chuma kwa Pokot tunaita karan.
Karan.
Karan. Sasa maziwa ni cha. Sasa mzungu akaulizwa hapa inaitwaje? Mpokot akasema karan cha, kwa sababu ya maziwa ni chuma.
Cha.
Kwa sababu iwezi pitika hivi, mafuta inaanza kushika mpaka inaanza mkono haipiti.
Imekuwa chuma.
Wakasema kwa sababu ya baridi watu tuache. Mzungu sasa akaandika Kericho. Kwa sababu karan sasa hiyo mdomo tamshi Kericho.
Cha. Ya, nakuelewa.
Eldoret pia kuna jina nyingine ya Pokot walikuwa wanaita, kuna ugonjwa ilikuwa imesuka ya ng'ombe, walikuwa wanaita ndre, ugonjwa wa ndre. Sasa katikati hapo baadaye mzungu kuuliza hii inaitwaje?
Ndaret.
Kaandika ndre, akasema ndre, mzungu akaandika Eldoret.
Ni corridor tunaweza kahitaji marriage card.
Mm.
Unajua card sasa ni shingo.
Yeah.
Sasa mali imekaa kama corridor hivi. Mali ukiingia tu hivi hapo unapatikana. Kenya alisema ni marriage card. Sasa mzungu akaandika Marigat.
Mm. Marigat.
Wametoka huko mahali pazuri wamekuja hapa na maendeleo bado wanaacha nyuma.
Mm.
Sasa tunajaribu kuwaeleza, lakini wataweza badilisha malighafi mingi kuima hii area.
Mm.
Waking'ang'ana tu, wakielewa moja kwa moja, hii shamba, mashamba ni kubwa kubwa, bei duni, lakini wakielewa kilima ndio watapata sasa mingi.
Mm. Ah. Sasa huku eka moja inatoka pesa ngapi?
Eka moja mi siwezi nikaitangaza, maana hayo ni siri yetu.
Hayo ni siri yenu, tunaelewa. Wacha tupate kabaridi kidogo nje, tukiongea tukipiga gumzo. Hebu kaifungue hii.
Nikaifungue mlango.
Nyinyi ndio mnafanya, hao ndio wanafanya hii kazi. Ukiona hivi ni kazi, ukitaka fundi, hao vijana ndio wamesomea hizo kuliko akae tu bure, anakuja kanini. Acha tukutembeze kwa kazi zao.
Wamefanya kazi.
Hii ndio wameweka tiles, ukiangalia nyumba imeng'ara hivi, wameweka ceiling, wameweka light, masocket ndio hizi. Hii ni kazi yao, si eti wamekaa tu hivyo, wameweka milango, hii ni kazi yao. So ukiwa unahangaika huko unatafuta fundi, unatafuta nini, wanaweza kukupata hapa, waitishe fundi au watengenezee kazi zao. Ndio hii kazi, ukiangalia kazi nzuri.
Asante. Asante kwa kutufanyia mauzo.
No, so hii mnajenga ni nini?
Hii sasa mali inaitwa Kabro Walk.
Mm.
Hii kambi ya wanajeshi. Serikali imeonelea kwamba kwa sababu huwa vita wakati wa siasa inakuanga mingi sana, hasa upande wa bonde la Ufa kwa jumla, wakaonelea wacha tukafanye nini, tukajenge hapa kambi ya jeshi.
Mm. Ah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sasa hii ni kambi ya jeshi ambayo tunaelekea kumaliza kujenga, ndo waanze sasa kuingia.
Mm. Mm.
Tunasikia ni wanajeshi 2000 ndo wataingia sasa, wataendelea kujenga.
Hao watakuwa wengi, hao watakuwa wengi.
Tunajenga jenga manyumba chache, lakini bado inaendelea.
Wacha tuangalie, tukaangalie huku kuna nini.
Inaendelea. Tutembee tuangalie, tukagua nyumba zao.
So hizi zitakuwa nyumba zao, tumesikia ni za wanajeshi.
Wanajeshi
Hii sasa tuipatie muda gani hii?
bado haijakamilika, lakini siku karibu mpaka Jumamosi itakuwa imekamilika.
Muda wa okay, hiyo tunashukuru Mungu.
Kazi tunafanya leo, kesho tunaendelea, tunamaliza.
Okay. Na huku sasa hii itakuwa kama hii inaonekana kama ni jikoni ama ni macho toilet.
So, ni washrooms, washroom tunaona.
Washroom huku ya. Kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri. Hii ndio maendeleo yenye tunasema.
Inaonekana.
Nilikuwa nawaambia, so ukikuja tu hapa itakuwa ni shawa.
Ni shawa, unaoga tu, maji moto, maji baridi, chaguo lako.
Hii ndio maendeleo yenye tulikuwa tunasema, ndio hizi imekuja Pokot.
Ndio.
Ndio hiyo.
Watu wanne wanaingia kwa pamoja, wengine pande ile.
So maendeleo ndio mnaona kama hamwezi sema serikali ya Jubilee imewatenga nini.
Hatutalalamika, hatuna lalama hata kidogo. Tunaweza kubali serikali imefanya mambo yake yote. Tunang'ang'ana bali kadri wawezavyo.
Ita ule mzee ukaongea na yeye lugha kidogo, wale ndio wa nini, kamuita aongee
Pero ameenda.
Piga tu huko juu. Piga tu huko juu, piga tu huko juu.
huko. Sasa inaonekana ni hizo ndio mamilima za kwenu hizi.
Hizi ni mamilima sasa.
Hii mlima ni gani? Nilisikia kuna dhahabu.
Mlima ni mlima Karau.
Na ile
Yote jina moja wameiweka sasa, unajua nagawagawa sasa kulingana na kijiji, unapata moja hii ni nyingine, hii ni tofauti tofauti.